Mabonye, yani mimi sitaki hata uniache kwa vitu vile. Akili yangu, mawazo yangu yani yameruka kabisa. Yani ukiniacha nahisi mimi nitakufa mwenzio.
Sasa Zuu, wewe unachotaka kujua ni kwa ajili gani? Yaani kwa sababu ya utamu tu tunataka kujua. Huu utamu wako upo muda wote, ukihitaji unaupata. You know?
Jicho la upofu limeona kwako, moyo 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 wangu.
Basi kama kweli unanipenda, kweli unataka nikuamini, niende zangu nyumbani kwa anti nikachukua nguo zangu nije huko kwako kuhamia.
Kuhamia kwangu sio tatizo. Ila sasa ngoja basi na mimi nikae nifikirie. Niweke mambo sawa pale nyumbani, kwa sababu pale nyumbani kuna movement nyingi sana. Kuna muda wageni wanakuja pale, ndugu zangu, like friends. Sasa nitakwambia usiwe na haraka. Umeelewa vizuri? Wewe nenda na pale utakuwa unakuja na kurudi. Umeelewa vizuri? Na ukija pale unakuja kama kitu cha thamani, wala sio mzigo, kwa sababu nakupenda. Sasa naomba unielewe.
Basi sawa, ngoja mimi niende nyumbani.
Sawa basi, usijisikie vibaya.
Poa.
Jasiri, kijana, kijana jasiri, jasiri, jasiri kijana, jasiri.
Ah, mume wangu.
Oh, mke wangu.
Milioni 5 inatosha kabisa kufanya biashara. Nataka nimfungulie mwanangu biashara.
Yaani unamaanisha umfungulie Nurat?
Ndio.
Mke wangu, basi kuwa na subira. Mtoto akue kidogo alafu ndo tufungulie biashara. Bado mdogo sana. Sidhani kama ataweza kuendesha hii biashara.
Mume wangu, sasa unataka akue kwa vipi? Yaani ina maana hii biashara unayomfungulia hii, yaani anavyokuwa, atakapokuja kupata ufahamu wake, atakuta biashara yake, atakuta akaunti yake iko vizuri. Ndio hivyo, nataka nimwandalie mapema mume wangu.
Sawa mke wangu, mimi nimekusha kuelewa, lakini tatizo ni umri wake bado mdogo. Kwa nini usisubiri angalau akue? Akishakuwa akianza kujielewa vizuri, nadhani ataweza kusimamia biashara vizuri, hatuwezi kupata hasara. Ila kwa sasa naona kama bado.
Ina maana mume wangu, ina maana hizo mali ndio nataka kumwekea wewe mwanao Baraka. Mtoto ambaye ulimtelekeza, humjali kwa lolote. Ina maana ungekuwa unamjali au unamthamini, si tungekuwa naye humu ndani.
Basi usifike huko. Nakuomba mke wangu usifike huko. Mimi nimeongea tu kwa uzuri, kwa sababu umri wa Nurat bado upo chini. Ila kama unataka tumfungulie hivyo hivyo, sawa sawa. Mimi nitatoa pesa. Nitatoa pesa, utamfungulia biashara ambayo wewe unahitaji.
Kweli mume wangu.
Nitakupatia pesa.
Asante, tutashukuru mume wangu.
Umefurahi sasa? Mimi nipo kwa ajili yako, nipo kwa ajili ya kukupatia furaha. Sawa? Sipendi nikuone umekasirika, umenuna. Wewe ndo uzima wangu. Wewe mwenyewe unajua. Kwako nimekufa, nimeoza. Nasubiri nini? Malizia wewe sasa.
Kuzikwa.
Nurati wanikumbushe enzi hizo. Sasa.
Najua wewe na mama yako ndio mmepanga mchongo wote mpaka nifukuzwe na baba. Una roho mbaya sana. Kwani nimekosea nini?
Kwanza hii aishi mpaka iishe. Kwanza angekuwa baba yako mzazi, angekufukuza kwa kosa dogo. Na unaona kidonda kinajilipia machungu yote kuona nafanya pale nyumbani. Na sasa hivi nakuonea huruma, sijui utafanya kazi gani upate hela ule na mama yako. Na ushauri mwingine mtaani, uwe chokola ukale na mama yako, sawa?
Hata kama nimefukuzwa pale nyumbani, yule atabaki kuwa baba yangu tu.
Karibu sana. Kuwa huru, jisikie upo kwako. Najiona mwenye bahati sana kwa kupata kijana handsome kama wewe. Ndevu zako zimenichanganya. Yaani ni kibichi boy fulani hivi. Umenivutia kwa kweli.
Usijali madam. Au nikuite Malkia. Yote sawa, si ndio?
Ndio.
Najua vingi umenizidi. Una uzoefu navyo. Ila mimi nimeamua nikupende wewe.
Jipe moyo. Angekuwa baba yako angekuadhibu na kukupiga makofi kama yale. Jidanganye, hutowahi kuja pale kukanyaga tena au kurudi.
Sikia wewe. Pale ni nyumbani kwetu. Ipo siku nitarudi kama mfalme.
Hey, yani siku utakuja kukanyaga pale, labda mimi nife. Siku unasikia hautowahi kuja kukanyaga pale. Ngoja nikakojoe, nisije nikakukojolea mjinga wewe.
Jasiri, kijana, kijana jasiri, jasiri, jasiri kijana, jasiri, kijana jasiri.
Kwa sababu sitaki nikufundishe maisha. Nachotaka mimi ni kukupa furaha.
Wow.
Ili unipende zaidi.
Na mimi ndo ninachokihitaji hiko. Nahitaji furaha. Nahitaji unipe furaha, nifurahi kweli kweli. Kwangu mimi hutojutia. Nitakupa kila unachokitaka.
Usijali. Kwa sababu toka mara ya kwanza uliponiambia, nilishakubaliana na yote hayo. Ndio maana nikakuelewa. Nataka kuniambia nyumba hiyo unaishi wewe na mume wako tu?
Yeah, ni kweli. Naishi na mume wangu, ila kwa sasa yupo kazini. Kuwa huru, jiachie kijana.
Sawa.
Oh, pole. Pole. Oh, pole. Pole. Pole sana.
Asante.
Kuwa na amani.
Asante. Unajua kukea.
Usijali, huu ni mwanzo tu. Yatakuja mazuri zaidi ya hayo. Okay. Naomba unisubiri nikakuandalie chakula, sawa?
Sawa, sawa.
Usihofu, nishakwambia. Kuwa na amani. Mume wangu harudi saa hizi. Sawa?
Jicho la upofu limeona kwako, moyo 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 wangu dhaifu kwa ajili yako.
Jasiri, kijana, kijana jasiri, jasiri.
Oa, katika siku ambayo niko na furaha mwanangu leo.
Mfurahi na gani? Hem, nijuze mwanangu. Maana kila siku lazima una jambo jipya.
Oa mwanangu Tommy, si nimekota dodo chini ya mpela mwanangu.
Aya, bahati ilikuwaje hiyo? Ukote dodo chini ya mpera.
Kaka, nimeua ndege wawili kwa jiwe hili. Jiwe moja. Alafu na bahati kama hizo huwezi kupata mtu kama wewe. Yaani Wanyamwezi kama sisi ndio tunakumbana nayo mazali ya mentali sasa.
Hem, nipangilie na mimi nipate kufahamu ndugu yangu. Kama mkota dhahabu tujue babu.
Kaka, si afadhali ingekuwa madini? Vitu vizuri kaka vya dunia. Oa, nimepata mshangazi.
Kwa mwanangu furaha yote kwa ajili ya kupata limama, si ndio hivyo? Hivi mwanangu utaacha lini tabia yako wewe? Yaani hakuna siku ambayo umekaa ukafikiria maisha hata kidogo. Unachoweza wewe ni watoto wadogo, ni shangazi, mara sio umepata huku, mara umepata huku. Kaka, acha mambo ya kipuuzi bana. Achana na hivyo vitu bana, vitakupotezea muda wako.
Sasa mwanangu unashauri nini? Yaani mimi nikajua ndio utakuwa mtu wa kwanza kunipa support kwamba ile jinsi gani kwa na mshangazi mavuno yanapatikana, wewe ndio unaanza kunicholongea sasa. Unanikataa. Wana wasemaje?
Mabonye, kiukweli mimi siliafiki hilo swala. Aya, wewe mshangazi gani?
Sasa hicho ndio ulikuwa unasubiria, yaani kuambiwa. Sio uanze kudoubt. Hivyo vitu vipo. Sikia sasa. Sinamjua Nulati.
Yule mwanafunzi wako, si ndio hivyo?
Cha kusoma kile. Oa, bi mkubwa wake mwanangu.
Kwa hiyo kuniambia ndugu yangu unatoka na mama yake.
Nulati mwanangu,
Be.
ile pesa ulioniomba nimeongea na baba yako, kasema ananipa milioni 5. Sio ndogo mwanangu. Kwa hiyo naomba uwe makini na hiyo hela. Sio unakuja hapo unaenda ndavanya, utaanza kulia na njia. Usimwone yule mzee hana akili, ana akili zake timamu kutoa hiyo hela. Cha pili, tambua yule sio babako mzazi. Sasa wewe ichezee inangenange, utajua mwenyewe. Mimi hapo ndo nishamaliza.
Sawa mama, nimekuelewa. Na asante kwa kusikia hivyo.
Sasa sikabilivu mwenyewe mwanangu. Yaani mimi kuna sehemu nimepita chocho kwa chocho, si unajua zile. Eh? Oa mwanangu, si ndo kajipendekeza? Kaniomba minamba. Kasema sio kesi. Nikamgaia namba. Kama unavyojua maisha yangu. Sijachelewesha.
Hem, subiri Mabonye. Hivi mwanangu mimi nikajua una akili timamu. Kumbe unazidi kubadilika, kuingia katika mifumo ya kipumbavu. Mimi nikajua unaacha hii mifumo, unaingia tena kule kule mwanangu. Sikiliza, yule binti ni mwanafunzi bro. Alafu umemuingiza katika mapenzi mazito. Yule binti anaamini unampenda kuliko kitu chochote. Yaani pale alipo ame fall in love bro. Yule ni mdogo sana. Akili yake yote anaanza mapenzi kuliko masomo. Umenielewa? Alafu hapo hapo unajichanganya kwa mama yake. Serious. Kwa unamaanisha leo ulikuwa kwake, si ndio hivyo?
Sasa mwanangu wewe usichokielewa nini hapo? Mimi nimefika mpaka mtaani kwake mzee wangu. Nifika nikala, nikaoga, afu nikala tena.
Oya, usinishirikishe mada zako za kipumbavu.
Biashara nitakuja kuifanya kuuza nguo za kike, mikoba na viatu.
Wow, good plan. Uko vizuri
Kweli mama?
kweli, yani hapo umenifurahisha
Si unajua tena mimi jikera shupa, sitokuangusha mama yangu, sawa?
kweli. Basi sawa, najivunia kuwa na wewe.
Ila nasisitiza mama, hela ile tusije kuangukia pua.
Sawa mama, nimekuelewa.
Si sawa, mimi ni hayo tu. Kwa tusubirie.
Mimi naenda mtaani.
Punguza jazba ndugu yangu. Sasa unapaniki nini? Hizo njia hizo. Najua hapo mke wako hajakuachia chochote. Sikia sasa. Chukua kwanza ya kwanza. Hiyo hapo nyingine ya pili mwanangu. Hiyo hapo itakutosha siku hizi. Siku mbili unakula unamaliza. Umeona vitu vyangu hivyo? Use your mind.
Samahani anko, nilikuwa na shida, naomba kazi,
Kazi? Kazi gani utaifanya wewe? Kazi hapa ni ngumu mdogo wangu. Unaweza kufanya kazi utapasuka mbavu.
lakini mama yangu ananitegemea mimi. Sina sehemu yoyote ya kupata pesa.
Dogo, itakuwa ni ngumu sana. Wewe kazi utaiweza kweli mdogo wangu? Hizi kazi ni ngumu. Hivi hebu angalia vibao. Unaweza kuhamisha vile ukapeleka kule?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Sawa, kwa leo utafanya ile kazi ya kuhamisha vibao. Umeelewa? Lakini nitakupa shilingi 2000. Ukiongeza juhudi nitakuongezea pesa, sawa?
Sawa.
Haya, fanya kazi.
Asubuhi kumekucha, minaziwaza pilika, nende kutafuta ili mama ale. Huku shule inanitaka, elimu inaningojea, maisha yananibana, ona yananonea. Imani inanipa, ipo siku ntapata, mambo yatajipa. Jasiri, jasiri, kijana jasiri, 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 kijana jasiri.
Leo nimerudi na 2000. Umeona 2000? Hatutoweka kwenye akiba zetu zile, tutaitumia. Tutanunua unga, mafuta na dagaa. Nitapika ili ule mamangu.
Sawa mwanangu, umeona ile 2000? Sio ndogo, ni kubwa sana, tena ina thamani. Thamani yake ni kubwa kivipi? Kwa sababu amekupa baba yako.
Samahani anko, nilikuwa na shida, naomba kazi.
Kazi? Kazi gani utaifanya wewe? Kazi hapa ni ngumu mdogo wangu. Unaweza kufanya kazi utapasuka mbavu.
Sawa anko, lakini mama yangu ananitegemea mimi. Sina sehemu yoyote ya kupata pesa.
Dogo, itakuwa ni ngumu sana. Wewe kazi utaiweza kweli? Sawa, kwa leo
Utafanya ile kazi ya kuhamisha vibao. Umeelewa? Lakini nitakupa shilingi 2000. Ukiongeza juhudi nitakuongezea pesa, sawa?
Sawa.
Haya, fanya kazi.
We Baraka. Vipi? Mbona umeinamia chini?
Ni kweli mama, hii ina thamani kubwa kwa sababu amenigia baba yangu.